Hali yangu sio nzuri, na changamoto inayonikabili ni misuli ya mwili. Imekaza mwili wote, siwezi kuinuka, siwezi kusimama, alafu mwili wote unauma, yaani misuli imekaza na mwili wote unauma. Alafu nina ngiri ya henia imesimama juu ya kitovu. Kuna kipindi inaniuma mpaka inafikia hatua nakimbizwa hospitali.
Tuende sasa kwenye changamoto ulionayo kwa sasa hivi, ni kwa muda gani na msaada ukoje mpaka hivi sasa? Hapa unapokaa ni kwa nani? Unapata msaada upi?
Hapa msaada, kwa msaada wa matibabu
Kiujumla maisha yako.
kwa maisha yangu, kwa kweli maisha yangu yako mikononi kwa mwanangu wa kike. Ninaye mwanangu wa kiume, lakini mwanangu wa kiume alishanikatia tamaa. Kwa maana kashanishughulikia sana kwa kunitibia, lakini siponi wala sisimami. Kwa hiyo sio kwamba nahisi kwa vile yeye hana mawasiliano na mimi, ila kanitamkia kabisa. Kaniambia mama, mimi sina siwezi. Baada ya kumwambia mwanangu, mbona tangu nifike huna wazo hata kunipeleka hospitali? Kwa nini usinipeleke hospitali ukajua kuna matatizo gani? Huu ugonjwa sio hoja. Inawezekana kuna mengine. Yeye alichonijibu kaniambia mama, mimi nishakutibia sana, nishapoteza hela zangu kibao. Bado matatizo yako pale pale. Sasa hata nikikupeleka hospitali utaelezea nini? Ina maana kanikatia tamaa. Kwa maana hiyo ndio sina jinsi, sina pa kushika. Kabaki na mtoto wangu wa kike. Sasa huyu mtoto wa kike ana changamoto za maisha, mwanaume wake kamtelekezea watoto, maisha anaye peke yake. Ina maana hana uwezo wa kunipeleka hospitali zaidi ya kutafuta hela ya kula na hela ya kodi ya nyumba basi.
Kwa hiyo kitandani upo kwa muda gani, au tangu hali iwe ngumu zaidi ni kwa muda gani sasa?
Ndio kama nilivyokuambia, na miaka 6 sasa hivi nipo kitandani. Nikirudishwa nyumbani maisha ndo haya haya, nikirudishwa huku maisha ndo haya haya. Yaani maisha yangu mimi ndo haya haya. Hata huyu kiongozi wetu Gwajima ambaye ndo mbunge wetu wa kitengo hicho, yeye mwaka ambaye anatafuta kula zake kwenye mitaa, mimi niko ndani. Na kakanyaga mpaka uwanja wetu ambako ndo alipokuwa tunakaa hapo kwa mzee Gozibati. Alikuja mpaka mlangoni kwangu, lakini simjui. Siwezi kutoka. Lakini mwaka wa kwanza huyu baba anatafuta kula yake kwa wananchi. Mimi niko hapa, niko ndani. Nasikia tu mbunge huyo anapita hapo Gwajima, na nimeshindwa hata namna ya kumuona sura yake mpaka leo hivi simjui. Wakati mtu alikuja mpaka uwanjani kwetu.
Okay, twende kwenye msaada sasa. Unadhani ni msaada upi ambao unahitajika kwa sasa hivi kwa Watanzania lakini kwa serikali kwa ujumla?
Mimi kwa serikali kwa kweli nilikuwa naomba, kwanza nilikuwa naomba Watanzania wenzangu. Kama kuna mtu yote limemgusa hili kwa matatizo niliokuwa nayo, kwa huruma zaidi, chochote alichokuwa nacho anichangie. Kingine nilikuwa naomba viongozi, kuanzia mama yetu mlezi Samia Suluhu Hassan, nilikuwa naomba msaada wake kama mwanamke mwenzake. Niko kitandani muda mrefu, nimechoka kuishi ndani. Ingine nilikuwa namuomba baba yetu huyu ambaye ndio kiongozi wetu wa kitongoji hiki, mbunge wetu, swala hili limfikie, anisaidie kwa vyovyote vile pale penye uwezo wake. Shida yangu ni kwenda hospitali kupata huduma.
Sawa, basi msaada huo unaosema mtu akitaka kusaidia anasaidia vipi, labda unaweza ukatuambia?
Msaada kwa sababu naishi na mwanangu, na mwanangu yeye ndo ananiangalia kuhusu mambo ya kula nini kila kitu. Msaada utapitia kwa mwanangu, hata kwenye namba yake ya simu, kiwe inaingia hela kwa yoyote aloguswa na hili jambo. Ikiwezekana, ikipatikana hela ambayo inatosha kwa matibabu, ndo msaada niomba mimi.
Kwa maana kwamba hakifahamiki ni kiasi gani ambacho kinahitajika kwa sasa kwa ajili ya matibabu, kwa sababu bado hujafahamu.
Sielewi kwa sababu nina maradhi mengi. Nina ngiri ya hernia, nina tatizo la figo, nina moyo mkubwa. Sasa mwaka juzi nilipimwa pale Sinza, nikaambiwa mama, moyo wako kidogo umesogea, hauhitajiki kula dawa, Ila ulikuwa na ishara kama unataka kusogea kwa kupanuka. Kwa hiyo sasa hivi hatushauri ule dawa, ila uelewe tu kwamba moyo wako umeshaanza shida. Sasa tangu mwaka wa juzi ule nilipoambiwa hivyo sijawahi kupima. Na mimi nilikuwa napenda niangalie yote, niangalie vipimo vyote, niangalie moyo unaendeleaje.
Mwanao yeye anajishughulisha na nini na sasa hivi yuko wapi, kwa sababu hatujamkuta hapa?
Mwanangu yeye anafanya kazi posta, yuko kwa Wahindi, lakini ndio sielewi kazi yake anafanya kazi gani. Ananiambia tu nipo kwa Wahindi, nimeajiriwa na Wahindi, basi sielewi kama kazi za ndani au vipi, sielewi.
Kipato anachokipata lakini kinasaidia walau kutunza familia na nyinyi kuendesha maisha yenu, au bado hakikidhi?